Anajua kilichoko mbele yetu. Malengo makuu ni kuwapitisha katika ufahamu wa masuala ya rushwa hasa wakati wa uchaguzi, ili kwa nafasi zetu tulipo tuweze kusaidiana katika kupambana na maovu ya rushwa yanayotokea wakati wa uchaguzi. Tunaamini kupitia kwenu wananchi wengi watafaidika na kusaidika kuachana na vitendo vya rushwa hasa wakati wa uchaguzi. Hakuna ambaye hapa haguswi na uchaguzi. Uchaguzi ni kitu muhimu sana katika nchi, na lazima vitendo vya rushwa vinavyojitokeza wakati wa uchaguzi lazima vidhibitiwe. Sasa nani anatakiwa kuvidhibiti? Ni wajibu wa nani? Ni wa TAKUKURU peke yake? Hapana. Tumekaa tukaona TAKUKURU peke yake hatuwezi kufika kila sehemu bila kuwa na wadau muhimu kama nyinyi. Kwa nafasi zenu mnakutana na wananchi mbalimbali, kwa nafasi zenu mnaishi na viongozi wa serikali za mitaa, kwa nafasi zenu mna uelewa wa hali ya juu katika masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo kwa ushawishi wenu tunaamini mtatusaidia katika kudhibiti vitendo vya rushwa hasa wakati wa uchaguzi. Lakini la pili, hata ukishindwa wewe mwenyewe kuchukua hatua zinazohitajika, bado una jukumu la kuwasilisha hayo utakayokumbana nayo kwa TAKUKURU ili iweze kuyafanyia kazi. Ni imani yetu sasa kwamba baada ya kikao hiki mtakuwa wadau muhimu wa kudhibiti vitendo vya rushwa hasa wakati wa uchaguzi kwa njia moja au nyingine, hasa utoaji wa taarifa kwa TAKUKURU au uchukuaji wa hatua kwa kuwaelimisha wananchi pale mtakapokuwa. Kuongezeka kwa vitendo vya rushwa katika nchi nyingi duniani kunasababisha uwepo wa changamoto mbalimbali katika dunia sasa. Kuna changamoto za dawa za kulevya, kuna changamoto za ugaidi, uongozi mbovu, biashara ya viungo vya binadamu, utekaji nyara wa binadamu, mgawanyo wa kibaguzi na rasilimali na mambo mengi yanayotokana na vitendo vya rushwa.
Na dawa za kulevya pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mwaka jana mwezi wa 5 2023, viongozi wetu walielekezwa na serikali wakaambiwa kwamba ni lazima taasisi hizi mbili zifanye kazi pamoja, hasa eneo la elimu kwa umma. Lakini dawa za kulevya na rushwa ni kama mapacha hivi, kwa maana ya athari zake katika jamii. Serikali kuu ikaona ni lazima watu hawa wafanye kazi pamoja. Hivyo uwepo wetu huu, upacha wetu huu kati ya TAKUKURU na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya umeelekezwa na serikali, na ipo memorandum of understanding, makubaliano maalum yaliyosainiwa kuhakikisha tunafanya kazi pamoja kuanzia taifa mpaka chini. Nikiwa mmoja kati ya wadau wa uchaguzi, niseme kidogo tu leo athari za biashara ya dawa za kulevya kwenye uchaguzi wa kisiasa zinaweza kuwa na madhara makubwa na kuathiri mchakato wa kidemokrasia na utulivu wa jamii.
Kama matatu ambayo nilipenda kuyawasilisha. Oni la kwanza kabisa ambalo mimi nimekuwa nikilitafakari sana kwa habari ya TAKUKURU na tangu nilipoifahamu. La kwanza ni kama kungalikuwa na uwezekano wa kufanya somo la rushwa na madawa ya kulevya likawa somo linalojitegemea katika shule za msingi. Unajua, anasema kwamba samaki mkunje angali mbichi, ili mtu asitoke kule hajui hivyo vitu, akishaota ndevu kimfundisha swala la rushwa na madawa kulevya, Saa ingine inaweza ikampa ugumu kutekeleza majukumu hayo vizuri.
Eleza kwa vitendo. Tunayo kampeni inaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu, ambayo kwa upande wa shule za msingi zinatolewa sana na wakaguzi wa kata ambao wako kwenye kata zote 208 za Dodoma. Lakini hapa kwa Dodoma jiji kata 31, yeye mwenyewe binafsi, yeye kama kamanda, ndio nataka ni muwasilishie juhudi ambazo anazifanya yeye personally kama kiongozi. Ameweza kufikia kata 8 ambazo ameziteua kama pilot study kwa ajili ya kuzungumza na watoto.